Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, ni tumekutana na vipa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Vanessa Mdee baada ya Vanessa Mdee kuwa ameamua kurusha vichambo kwa watu ambao ni Watanzania wanaolalamika kwelikweli kwamba mwanamke huyu bana Vanessa Mdee anataka kutuzoea kwa sababu ukienda kwenye page yake ya Instagram anakuwa anaongea Kiingereza sana wakati yeye ni Mpare, wakati yeye ni Mtanzania. Kwa manake, halafu wale watu ambao wamemfollow kwenye page yake ya Instagram sio kwamba anajua Kiingereza. Kuna wengine ndo kina sisi hapa Kiingereza kwetu ni changamoto, kwa lazima uongee Kiswahili kuweza kubalance vitu, lakini unapoongea Kiingereza frequently basi unajikuta baadhi ya watu ambao wamekufollow wanakuwa na kereka, wakijua kabisa wewe ni Mtanzania mwenzao, wewe ni Mpare, lakini unaongea Kiingereza, inakuwa haipendezi kabisa hata kidogo. Kwa hiyo kwa upande wake imekuwa ni kama kero, wamemkela kwelikweli. Sasa Juma Lokole akaja akaposti hiyo video, mtu angalie kwanza, tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hizo video kuwa imepostiwa.
Mbona Tanzania mnakuaga na gubu sometimes, sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma, no reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona, mna shida gani? Tuachage hizo collective mindset za kijinga, zinaleta umaskini. Mtu akizungumza Kiingereza au akizungumza Kiswahili au akizungumza Kifaransa au akizungumza Kichina, si ni chake, anataka kuwafikia watu wake. Mbona huku ndani naongea Kiswahili mara kibao, amsemi chochote, amfanyi chochote. Nikizungumza Kiingereza mnataka kuanza kunipandia kichwani. Ya nini? Mna matatizo at least ambao wana comment. Wengine mbona wanaelewa? Afu by the way, hata nyinyi ambao mna complain, mnaelewa vizuri sana. Jiongezeni. Hivi.
Kama tukuangalia Juma Lokole anasema kwamba jamani, kichambo kutoka USA mekiona. Wasi kwamba huyu demu wakati huyu demu wake nani alipandisha midadi anatafuta lawama. Wasema Watanzania wengi au Watanzania wengi mmo wana roho mbaya sana. Nimekuja kugundua hii kitu leo, baadhi yetu tuna roho mbaya sana. Tumejificha nyuma ya mgongo ukarimu, ila ni unafiki mtupu. Yani in short, tuache kusema watu wa nchi jirani wana roho, hata sisi tuna roho mbaya. Ndio maana maendeleo ni finyu, hatujui kupeana connection, kusapotiana hatujui yani. Tunachowaza sisi ni kushabikia tu upuuzi. Fulani kanunua gari, fulani hana pesa, fulani kaachwa, fulani sasa hivi maisha yake ni magumu, lakini hatuwezi kupeana connection. Ndugu yangu, connection Insta. Ndugu yangu, connection kwa Insta inakuwa ni changamoto kweli kweli. Wasema sasa sisi ndio Watanzania na wewe ndio Mtanzania mwenyewe, wote tunagubu, kacheze na unakuchezaga, Mario kasema. Wasema kwamba vimane bana, wasanii uliotuachia hawajui kuvaa na wengine wanatuambia wanatuimbia nyimbo za kitoto kina Zuchu. Yani bora tungerudi kwenye game dadangu. Wasema kwa hiyo yeye kashakuwa mzungu si ndio? Hebu tuache kwanza hatuna shida na wewe. Wewe kale tu watoto wako huko, si tuko bize na msiba wale bebe zile mtus. Kwa hiyo naomba tuache kwanza tupumzike. Wasema kwa hiyo mambo ya familia kaenda kusemea Ulaya. Okay, so kwani yeye ni Marekani? Emu aseme sisi Watanzania, tuambie sisi Watanzania wakati yeye mwenyewe ni Mtanzania, tena Mpare wa huko ndani ndani kabisa. Aache upuuzi. Wasema kwanza kabisa Watanzania ni washamba mno, alafu hawajua huyu ni Mtanzania lakini anakuambia Watanzania ni washamba. Sasa hapo tunashindwa kuelewa namna gani, vipi hapo Watanzania tumekuaje? Wasema kwamba atuache tumefiwa na mbebezi Gadmit, ama atuache kwanza. Wasema kwamba mbona Vanessa anaongea hivyo, haikuwa accent yake hiyo jamani. Marekani wewe unabadilisha ise. Umetumisi tu wa Tanzania ndio maana unaamua kurudi kuanza kuongea na sisi. Acha ujinga. Ameongea na kipale leo dada wa watu maskini. Chambana na kina Nicki Minaj, sio kwa Marekani. Wewe kama unaweza kuchambana, chambana na hawa ambao kwa Marekani na sio sisi. Sisi unatuonea tu dadangu. Sisi hatuna shida na wewe. Mshamba huyu kasahau alipotoka Bongo bana. Watu wana mambo ya ajabu kweli kweli. Jamani, hivi ni mimi tu naona sauti ya dada yetu imebadilika, yani ya kizungu kabisa, au nimekosea? Mpaka kaongea tone ya Kichaga, mpaka ameongea tone ya Kichaga ikasikika kweli. Mama huyu ni mama Manka bila kupinga.
Si hata hatuelewi, tushajizoelea Tanzania yetu na watu wetu wa ajabu na vitu vyao vya ajabu ajabu. Sisi tunafurahia tu, hamna shida. Wanasema kwamba ndio maana njaa kali sana hazituishi aise, Uswahili umetuzidi sana. Juma, nadhani umemsikia dada yako alichokiongea. Ila sasa kwa nini hatuchambe sisi wa Tanzania? Kwani tumemkosea nini? Aache hizo mambo jamani, aache. Unasema kwamba Kaendelea, anasema kwamba jamani, mjinga mwenyewe, ongea kizungu chako basi na wewe usitupande kichwani. Mbona unaongea Kichaga kabisa alafu unajifanya uko zako USA. Wasema kwamba Mpale akiamua kumchamba mtu huwa anamchamba kweli kweli. Huyu naye tangu ampate Rotimi anaona kama vile dunia nzima kaishikilia yeye, na wale wanaompa kichwa ni wale wa Tanzania wanaomsifia kwamba yeye kapata mwanaume wa maana. Hakuna cha mwanaume wa maana wala nini, ni ovyo ovyo tu, usitupangie, kwani wewe ni nani? Pita hivi kingenyonyo, tunakumind, hatutaki uongee Kiingereza, ongea Kiswahili. Na hata lafuzi yako bado inaonyesha tu bado wewe ni Mtanzania, maana ni lafuzi ya Kichaga kabisa. Acha ujinga, ushajiona Marekani tayari au sio? Hilo gubu ni la asili yetu. Tuliza ki dash dash kwa Rotimi, umbwa wewe. Wanasema kwamba da, nawaza kama ningekuwa huku Insta hakuna sehemu ya kucomment, sijui ningekuwaje, maana wengine tunaelewa posti na tunapitia comments kuangalia watu wamesema nini. Wadada wa Kidimbwi, samaki samaki, fish market, kitambaa cheupe, ambiance, maende maisha, maisha klabu na kwingineko. Jamani, msitoke kizembe, usitoke kijinga. Karibu okay. Wasema shida sio Kiingereza, shida unatuboa sana, unajifanya kama mzungu kabisa. Sasa tunashangaa huyu si mwenzetu kabisa, huyu mbona kama anaukataa Tanzania, mbona anajikuta ni mzungu wakati tunajua kabisa huyu ni wa kibosho. Wasema jamani, waacheni wazungu waongee kizungu, mwenzetu huyu kashakuwa Marekani, acha tumwache tu afanye kile ambacho anajisikia kukifanya. Wasema Marijend ndo tunajua kama hii video imeliposti au imekuwaje. Wasema kwamba wewe bana Juma Lokole tuache, mwacheni dada yangu kasha wachie mziki yenu, akomaeni sasa na maisha yenu, kashaamua kuwa bize na mambo mengine na kachana na mambo ya mziki. Kwa hiyo muache pia. Wasema naye achangamke, Rotimi amuoe sasa, azubae asizubae zubae tu, ataenda kuoa kwa wa Nigeria. Hemu aache kwanza mbambamba apunguze shobo. Wasa kwamba tuko bize na boma ya boma liwaze case closed, alafu bado anatuambia mambo gani? Tuna msiba sisi mkubwa. Shemeji atampata mimba ya tatu, atampa mimba ya tatu, akianzaga kuongea Kiswahili basi shemeji Rotimi anampelekea moto, kwa sababu anakuwa anahisi huyu mwanamke anataka kukimbia, ndio maana ameanza kuongea na Tanzania wenzake. Tangu amfuate Rotimi sijui wapi, tangu amfuate Rotimi sijui wapi, hata kwao Haji ni michambo tu jamani. Hata kuja kusalimia ndugu zake huko Marangu Haji amekalia kukaa huko tu ndani ndani. Maleshi ya Okti, mimi mwenyewe Msaudi mweusi, yani Kiarabu ndio sana naongea, lakini ukisikia lafudhi yangu lazima utajua tu huyu ni Mtanzania. Sasa dada yetu kashoka Tanzania, anataka kuwa mtu wa Marekani. Okay, sio shida zetu jamani, tumwache dada watu, tusimwandame sana, tutakuwa tunakosea. Bwana, hizo ni baadhi ya comments zako, sio maoni gani uko mtako kupitia step tunakutana baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Chao.